Tulipewa mamlaka kuharibu hii roho ya Freemason, roho ya mpinga Kristo ambao kibinadamu chini ya jua imepewa dhamana hiyo chama cha siri kinachoitwa Freemason. Ndio maana Freemason hakisajiliwi na serikali, ni chama cha siri, kimechukua nembo ya mpinga Kristo, roho ile itendayo kazi, Biblia ilivyosema. Leo ndio fainali. Ama wajisalimishe kwa makanisa, tena kwa watumishi wa kweli wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, ndio itakuwa pona yao ili wakafunguliwe. Ama waje hapa Vuka Yordani, ama wakikataa watakufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa kama wao wamejiunganisha katika ulimwengu wa roho, na wasi waachane na hizo roho, waende kwa watumishi wa kweli wa Mungu na waweke wazi. Na ninajua wana mikataba mibaya, wamepokea mali zao, kama yule binti ambayo tulimfungua siku ile, alafu Mungu akanipa utaratibu, leo yuko huru kabisa na familia yake. Alikuwa ameshikwa na mafrimason. Sikiliza, hata hao ambao wanauawa, sikiliza, shetani kupitia Freemason hawafanyi mchezo. Ukifanya nao mkataba wanakupa mali za damu, unatoa ndugu zako kafara. Usifikiri ni mchezo, ni watu wabaya na wamejificha sana. Leo ni finali, tutaharibu nguvu ya Freemason. Roho ya mpinga Kristo itaondoka kwenye anga la Tanzania, sio la makanisa, la Tanzania. Kwa sababu gani? Mungu sasa anaitembelea Tanzania ibariki. Sisi tunawapiga kwenye ulimwengu wa roho, wanaondoka njia zao, njia za Mungu zinachukua nafasi Tanzania, na viongozi wetu wakiwepo rais wanaendelea kwenda vizuri. Sema amina. Yesu ana taratibu zake. Alipomchagua rais wa nchi hii, hakupitishwa na mafrimason, hakupitishwa kwa njia ya kichawi, ni Mungu mwenyewe alimchagua. Sasa sikiliza, ndio maana ndani yake amewekewa hali ya wivu kwa ajili ya taifa lake. Sasa kinachomzuia, anakuta anga lilishakaliwagwa na mafrimason wapinga Kristo, limekaliwagwa na maajenti wakubwa, ndio wanaamua hatima ya nchi. Wakiamua watu kufa kwa njia ya barabara watakufa wengi, wakiamua watu kufa kwa njia ya ndege, wakufa kwa njia ya magonjwa, wataeneza magonjwa mengi. Sikiliza, tumepewa mamlaka kuharibu kila kitu katika ulimwengu wa roho. Zile njia zinaharibika, zinapoharibika ule utumwa wa Tanzania wanaotumikishwa, makanisa wanaotumikishwa, huduma zilizozuiliwa zinaachiliwa. Zinapoachiliwa, viongozi wa serikali wanatuongoza kimwili, kila kitu kitafanikiwa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, mfalme wa wafalme anatawala anga. Tunakwenda kuharibu falme wa mpinga Kristo, roho ya Freemason. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukufu na heshima vina wewe, ufalme una wewe, hakuna ufalme mwingine zaidi yako. Tunasimama na roho ya mpinga Kristo inayosimama juu ya anga la Tanzania, anga la makanisa, anga la watumishi, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mpinga Kristo, roho ya Freemason, kuanzia sasa tunaharibu njia zao, tunaharibu maneno yao, tunaharibu vikao vyao, tunaharibu miundo yao, tunaharibu mifumo yao kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mpinga Kristo, ng'oka kwenye anga hili, ng'oka kwenye njia zetu, ng'oka kwa makanisa, ng'oka kwa watumishi. Kwa jina la Yesu, ondoka juu ya Tanzania, ondoka kwenye anga la Tanzania. Naachilia damu ya Yesu, naachilia moto kwenye anga la Tanzania, naachilia anga la Tanzania moto, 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 moto kwenye anga la Tanzania. Njia zao ziharibike, chama cha siri cha mafrimason kiharibike kwa jina la Yesu. Waliokamata vizazi vingi, waliokamata nyota za watu, waliokamata mashamba, waliokamata fedha, waliokamata ajira za watu, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, kila ufalme wa Freemason, roho ya mpinga Kristo, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kisasi, roho ya laana, roho ya misiba, tunastopisha Tanzania, tunastopisha kwenye kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uzezeta, roho za kichaa, roho za faraka.
La Yesu. Hawatasimama Tanzania, hawatatawala Tanzania, hawatatawala juu ya kanisa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia ulinzi mkubwa, tunaachilia aibu juu yao, tunaachilia fedheha, tunaachilia mauti kwao, tunaachilia hila kwao, tunaachilia aibu kwao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uteka waliokamata njia zako, waliokamata hatima yako, waliokamata utumishi wako, waliokamata nyota yako, waliokamata kibali chako, waliokamata njia zako, waliokamata njia zako, waliokamata njia zako, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa nyota zako, fedha zako, mali yako, waliokamata hatima yako, waliokamata njia zako. Nakataa roho ya mpinga Kristo, na kulaani roho ya mpinga Kristo. Umekataliwa Tanzania, umekataliwa anga la Tanzania, umekataliwa kwenye huduma, umekataliwa kwa jina la Yesu. Aibu iwe kwako, aibu iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Roho ya mpinga Kristo, roho ya Freemason haitasimama kuanzia kizazi hichi hata kizazi cha nne kijacho Tanzania. Haitasimama juu ya nchi yetu, haitasimama kwa viongozi, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jesus. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya usukule wamekufukia chini, wakasema utakufa. Na mimi naapili nasema hautakufa, utaishi. Hilo yasimulia matendo makuu ya Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, hautakufa, utaishi. Huo mwili ambao wanasema unakufa, unakufa kwa HIV, hautakufa, utaishi. Ule mwisho uliosema utakufa na uvimbe, hautakufa na huo uvimbe, utaisha katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, magonjwa sugu, mateso sugu, laana sugu, kila kifungo, nasema kila kifungo, nasema na kila kifungo, nasema kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Wewe ni nani?
Nakwambia hivi,
Eh?
leo finali.
Eh?
Nakwambia leo kitaeleweka. Leo finali kitaeleweka.
Leo ni finali. Kitaeleweka.
Nakwambia hivi, umetucheza.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa Freemason.
Wewe ni mkuu wa Freemason.
Ndio.
Rudia tena, wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa Freemason.
Nasikia, wewe ni mkuu wa Freemason.
Nakwambia leo kitaeleweka.
Umetoka wapi?
Mimi. Wewe kwa nini umetikisa kuzimu?
Nimetikisa kuzimu.
Umetikisa kuzimu nakwambia.
Yesu ametikisa kuzimu kupitia mimi. Aha. Natikisaje kuzimu? Nimetikisaje kuzimu?
Unajifanya unamwambia unamjua. Sisi tumeshakula agano na dada yake.
Nilikula agano na dada yake.
Unajifanya unaombaomba dada yake amekufa.
Aha.
Shemeji yake amekufa.
Aha.
Sasa tunaungua.
Sasa mnaungua.
Tunahangaika, hatuna pa kwenda.
Huyu kijana alikuwa uawe na mafrimason. Dada yake amejiingiza kwa roho ya mpinga Kristo Freemason.
Tena yule mama ndo ameharibu kabisa.
Wamefanya agano, wanatoa sadaka. Watoto wao wamekufa wawili. Dada yake huyu ni mtu wa Usukumani.
Ameharibu kabisa.
Dada yake ameolewa Arusha akafa. Shemeji mtu akafa juzi. Sasa wewe jaribu kufikiri. Unafikiri ni kitu cha mchezo? Ndio maana siku ile nilikuwa nasema unapopambana na Freemason lazima uwe na sauti ya Mungu. Otherwise usifikiri ni mchezo. Ni roho ya mpinga Kristo ambayo imeachiliwa. Biblia inasema hivi, roho ya uasi sasa inatenda kazi, roho ya mpinga Kristo. Lakini yuko azuiaye. Kanisa ndilo linalozuia duniani. Sasa hiyo alama gani? Naweka alama gani hiyo?
Pembe.
Eh?
Hii ni pembe.
Hiyo ni pembe. Pembe ya nani? Ya Lucifer?
Ndio.
Au ya nani?
Lucifer.
Lucifer.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni Lucifer.
Ndio mwenyewe.
Simama basi Lucifer.
Utaweza?
Simama bwana. Simama.
Sasa nitaweza huko nazungumza huko chini. Simama bwana. Simama bwana. Simama, ongea vizuri taratibu tu. Umesema leo kitaeleweka. Simama tu hapo. Ehe, umekuja kufanya nini Lucifer?
Kwa nini mnamtetea huyu?
Eh?
Kwa nini mnamtetea?
Kwa nini mnamtetea huyu?
Juzi tulikuwa tunataka tumfanye kichaa.
Mnamfanya kichaa?
Juzi.
Mlitaka mfanye kichaa?
Alienda kwa yule mama akaharibu.
Ehe.
Tulimtumia roho ya nyoka.
Mlimtumia roho ya nyoka.
Ndio. Yule mama sijui anajiita mchungaji lake.
Ehe.
Sijui nani. Akamwambia kijana. Wewe Sumbe wewe. Kwa nini unaharibu falme? Kwa nini unaharibu falme?
Kwa nini wanafuata wana wa Mungu?
Kwa nini unaharibu?
Kwa nini wewe unafuata wana wa Mungu?
Sio mimi.
Eh.
Dada yake.
Dada yake.
Eh.
Usini wewe Lucifer.
Dada yake aliolewa na mtu mwenye pesa. Pesa tulimpa sisi.
Pesa mmempa nyinyi mume wa dada yake.
Na huyu kijana tulishampeleka kwenye jengo letu kubwa.
Mlimweka kwenye agano kubwa Uh-huh.
zetu. Bila yeye kujua.
Bila yeye kujua.
Jengo kubwa
unaingizwa kwenye agano bila kujua. Kama alivyosema yule kijana mwingine alikuwa pale nyuma. Yule.
Yaani kijana huyu mara ya kwanza alikuwa anataka afe yeye. Akaja huko akaombaomba akafa mtoto wa dada yake. Ya pili tena amekuja huko mtoto wa dada yake mwingine akafa. Dada yake akabaki bila mtoto. Mwezi uliopita tena dada yake akawa amezika picha ya huyu kijana. Kachukua na nywele na maji ya kuogea. Kwenye ile picha, ile chupa mmechukua, tulikuwa tumeweka nywele za huyu kijana, kucha nye mmechoma. Dada yake akafa. Kwa hiyo mlikuwa mmemchoma dada yake. Ikawa mwisho wake. Juzi shemeji yake tena mmeyumbisha, na huyo bosi wake anamshauri kila siku, kila siku, kila siku, kila siku tunamuonya. Hata kwenye hili anga la hili kanisa lenu tumeshakuja sana tu.
Umekuja hapa kwenye hili anga la kanisa.
Tumekuja hata wewe Sumbe, kani hujai kutuona wewe usiku. Tumekuja tunakuonya, achana na huyu kijana. Tunakuja kwa njia nyingi. Tunakuja kwa sura nyingi tu, lakini hutujui. Juzi tukatuma sura ya nyoka. Tukatuma picha ya nyoka kwa huyu kijana. Huyu kijana nakwambia tuna hasira naye sisi kwa sababu tumemwaga damu ambazo hasikustahili, ni yeye ndo tulimzika.
Sasa
mlichoma ile chupa, ile chupa ni dada yake, na chupa nyingine tuliweka makaburini. Sasa leo finali. Nakwambia hivi, ukiniweza mimi sitorudi kwa huyo kijana, wala huyo bosi wake sitomfuata.
Oh.
Nitaondoka jumla.
Oh.
Lakini nikikuweza utafunga ili kanisa.
Oh.
Na utatutumikia. Na utatutumikia. Upo tayari?
Ukimaliza uniambie, ongea kila kitu.
Nakwambia hivi, mwite huyo bosi wake hapa. Mwite hapa.
Aje afanyeje?
Aseme kwa nini amefanya mpaka kijana ndugu zake wamekufa.
kwamba
Mara ya kwanza bosi wake
Sasa wewe Lucifer sikiliza. Kama umetimuliwa mpaka ukawaua wale wateja wako wengine, sasa uone unapambana na mwenye nguvu zaidi ya nguvu zote.
Ndio maana nimesemaje? Leo finali.
Leo finali.
Nimekuja kamili.
Nakuja kamili.
Kamili.
Haya. Haya.
Wewe kwa nini unamwombea mwombeaga huyu kijana? Yule mama juzi kamwombea kwenye simu. Eti Bwana Yesu sijui nini. Mimi mwenyewe nina uwezo huo. Kani mimi si nilikuwa malaika?
Wewe ulikuwa malaika, kwa nini uliasi mbinguni?
Niliasi mbinguni? Nilikuwa nataka na mimi nijitegemee. Ona falme nazomiliki. Ona sasa dunia naitawala. Natumia 666.
Natumia 666.
Ndio, kuteka ufalme wote huu Bwana. Mimi nilituma roho ya nyoka. Kani hata mimi nilikuja kwa kinyoka. Kani hata nyinyi binadamu wa kwanza anaumbwa, nilikuja kwa roho gani?
Ulikuja kwa roho gani?
Nilikuja kwa nyoka. Mimi naharibu fahamu zote. Ndio maana hata kuna kipindi huyo kijana alipopigiwa simu, naongea kwa sababu leo nataka nimkumalize wewe.
Mimi?
Alafu nikifuata wewe naenda kwa huyo bosi wake.
Ehe.
Nikimaliza kwa bosi wake naenda kwa huyo anajiita mtumishi, sijui nabii lake.
Ehe. Ehe.
Mimi ni zaidi ya manabii bwana. Mimi ni zaidi ya manabii.
Wewe Lucifer ni zaidi ya manabii.
Mimi ni zaidi ya manabii yote.
Na ngoja nikuulize swali. Kule kuzimu unapokaa nani amekutengenezea?
Hata kama alinitengenezea huyo Mungu mnayemwabudu mnyie, lakini kwa nini ameniruhusu nifanye ninavyotaka?
Oh, sasa huwezi kufanya unavyotaka. Kwa jina la Yesu Kristo, afunguliwe asifunguliwe? Lucifer, Lucifer umesikia?
Nimesema hivi.
Umesikia walichojibiwa na kanisa?
Nimesema hivi.
Eh.
Nilichukua nywele za kijana.
Maelezo sitaki tena, yanatosha.
Wewe, nimekwambia leo finali.
Umesikia hiyo? Leo finali.
Leo finali.
Geuka, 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 njoo. Jesus. Jesus. Tazama, tazame, tazame. The mighty name of Jesus Christ. Sema fire. Sema fire. Fire. Sema fire. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Amen. Simama. Ngoja tumuulize Lucifer ameshaondoka au bado? Ameshaondoka au bado? Lucifer bado na nguvu au tayari umeshamaliza, umesha surrender? Bas, kila goti litapiga. Yesu makofi. Milele usirudi tena juu ya kijana, wala usifuatilie maisha yake wala uzima wake. Jesus mighty name. Yuko huru kabisa. Amen.